Kamati ya Bunge kuhusiana na fedha za umma imemtaka katibu katika Wizara ya Michezo Kirimi Kaberia kujitokeza mbele yao kujibu maswali kuhusiana na kupotea kwa shilingi bilioni 1.7 katika wizara hiyo. Hii ni kufuatia ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali Edward Ouko kubaini kuwa kulikuwa na ufujaji wa mali ya umma katika fedha ambazo serikali ilitenga katika mashindano ya IAAF yaliyoandaliwa nchini mwaka uliopita.
Huku visa vya ufisadi vikizidi kuchimbuka kila mara nchini, hivi sasa Wizara ya Michezo imemulikwa kwa mara nyingine kufuatia ripoti ya mkaguzi wa mali ya umma iliyodhihirisha kuwa bilioni 1.7 zilipotea katika wizara hiyo. Ripoti ya mkaguzi Edward Ouko ya mwezi wa Julai ilifafanua kuwa nusu ya bajeti iliyotengwa katika mradi wa michezo wa IAAF yaliyofanyika mwaka uliopita zilifujwa na maafisa wakuu katika wizara hiyo. Hii imepelekea mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusiana na mali ya umma Opiyo Wandayi kumtaka katibu wa kudumu wa wizara hiyo Kirimi Kaberia pamoja na maafisa wengine wakuu katika wizara hiyo kujitokeza mbele ya kamati hiyo kujibu kuhusiana na madai hayo.
But now again, because of public interest, this issue which has arisen and which is raised clearly by the Auditor General in his report of financial year 2016-17, we have brought forward our date with the Ministry of Sports to Monday the 27th of August 2018.
Wizara ya Michezo ilikuwa imepewa kitita cha bilioni 3.5 ambapo bilioni 1.1 zilitengwa kwa Sports Kenya, milioni 686.6 zilitengwa kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambapo wachezaji hao walipata malazi.
The Auditor General's report has got a number of queries. One of which is that matter of the hosting of the IAAF sports tournament, where the Auditor General is raising a number of issues in terms of the propriety of the expenditures incurred by the government or by the ministry concerning that event. Up to about 1.7 billion shillings is alleged not to have been accounted for by the ministry on that single event. And as I've said, until and unless the ministry responds, I may not say much.
Hata ingawa waziri wa kudumu wa michezo Kirimi Kaberia amemulikwa katika sakata hiyo ya bilioni 1.7, itakumbukwa kuwa Hassan Wario alikuwa waziri wa wizara hiyo ya michezo kabla ya haya yote kulipuka. Irene Mwangi, KUTV.